Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa dawati la udhalilishaji mkoa wa Kaskazini Pemba, Amina Haji Sipe, mara baada ya kuzungumza na wanafunzi kutoka skuli mbalimbali zilizopo wilaya Wete huko katika skuli ya Miti Ulaya. Amesema kesi za udhalilishaji zikiripotiwa mapema zitasaidia kupatikana ushahidi kwa haraka na mwathirika tukio kupatiwa dawa za kujikinga na maradhi endapo mtendaji wa tukio ni mwathirika.
Yaani usimpitishe, umekaa mtoto kalawitiwa, sijui wengine mnakaa nao wiki, una ndo unampeleka hospitali. Yaani ndani ya masaa 72 yule mtoto anaweza akapata matibabu, akatibiwa, akakosa, yani akapata akakingwa na maradhi yote. Kuna vidonge ambavyo ataweza kutumia kama vyako, kama ni kashafika age ya machua kupata mimba, mimba itakuwa yani asipate mimba, kama hali ya kupata maradhi ya maambukizi. Kwa hiyo kuna dawa anapewa zinatakiwa zitumike ndani ya masaa mangapi? Unajua nyenye mtakuja kuwa mapolisi, si mnajua? Nyenye mtakuja kuwa madaktari, nyenye mtakuja kuwa walimu. Kwa hiyo mnatakiwa mfocus na nini? Masomo. Vitendo vya udhalilishaji vimekithiri kwenye huu mkoa. Na ni sefu nikwambie kweli tu, kwa takwimu za Tanzania nzima tulipata nafasi ya 3 mwaka jana. Umeelewa vizuri? Yaani unajua kama vitendo vya udhalilishaji viko nini? Viko juu sana kwenye huu mkoa. Yaani huu mkoa wa Kaskazini Pemba tunaongoza kwa vitendo vya nini? Vya udhalilishaji. Yaani kuna scenario moja, kuna ya mtambo hiyo. Yaani
kwa sababu ndio limetokea, si aibu tena. Yaani aibu kulitangaza, lakini kutafuta tiba si aibu. Kwa hiyo tufike kwenye vituo vya afya, na uzuri inawezekana usije kule polisi kwanza. Yaani likitokea tu nenda kule hospitali, kuna vituo vya One Stop Center. Ukifika tu pale wanakupokea, unapata zile treatment, alafu baadaye ndio unakuja zako polisi kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine za nini? Za kesi. Jamani, tumefahamiana umuhimu wa kuripoti matukio? Kwa hiyo kila mmoja aone kwamba linapotokea hili, asione tu kwamba tusiwaambie polisi, sio msiwaambie, maanake inawezekana sasa ndio tunahatarisha afya ya huyo ambaye kafanyiwa, kwa sababu inawezekana aliyefanyia hajui hali ya afya yake. Kwa hiyo utakapokuja kuliripoti, kumbe tukupeleka kule One Stop Center ikawa ndo sababu ya kupata dawa ambazo zitakusaidia kwenye tiba ya tatizo ambalo inawezekana huyo aliyekufanyia analo. Tumefahamiana jamani?
Naye mkurugenzi wa shirika linalokabiliana na changamoto za vijana Zanzibar, ZAFAYCO, Abdallah Ali Abedi amesema shirika la vijana lipo kwa ajili ya kutatua changamoto za vijana zinazowakabili siku hadi siku na kuzifanyia kazi inavyostahiki.
Kwa hiyo tunawapa programs kulingana na mahitaji. Kwa mfano wanafunzi tunawapa programs tu zile za uelewa, yani awareness, lakini kwa wale ambao wako mitaani ambao ni professionals, wametoka vyuo vikuu, ni graduates, au wale ambao wameshindwa kumaliza elimu ya lazima, wale tunawapa skill based knowledge, yani elimu ya vitendo ambao wanaweza kujifunza na kufanya vitu kwa kujitegemea wenyewe. Kwa mfano kwenye huu mradi wa miaka 3 tutawapa elimu, lakini pia tutawapa mitaji kwa ajili ya kuanzisha biashara zao na kujisimamia katika maisha yao.
Nao wanafunzi waliopata mafunzo hayo wameupongeza uongozi huo kwa kutoa elimu hiyo ambayo imewapa uelewa wa kutosha juu ya masuala hayo.
Hapa ujumbe ya kwamba wametupa mafunzo mazuri ambayo yatatuendeleza katika jamii yetu na masomo yetu pia. Vijana pia tunatakiwa kuyafuata mafunzo haya tuliopewa, kwani ni tutajenga maisha yetu ya baadaye na ya sasa. Aliyedhalilishwa ilikuwa sijui nifanyie nini, na ilikuwa mwanzo nilijua kwamba itakuwa ni aibu kwa watu na nitamfichia siri yake, lakini kwa hivi sasa najua mtu ambaye alidhalilishwa nitaenda kutoa nini taarifa kwa kituo husika.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.